Una react aje?
Sometimes tungefight na huyo customer. Unajua pia kuna wengine pia huwezi deal nao. Unaachana tu na yeye. Gold hivyo.
Thing yenye customer aliwahi kukufanyia.
Akalala na mimi.
Is there a time yenye ulikuwa unaweza jipata kama maybe umelala na wanaume kama watatu kuendelea?
Yes. Hata more than that. Kutoka mabakisho kwa Saudi Arabia. Kazi. Kafika mahali kasema acha nitafute njia ya kukemboi. Na mimi naambianga watu Saudi Arabia it is not a free country as like Kenya, like Tanzania. Mwarabu anachukua passport yako. Ati nikagonjeka hivi nikakonda hivi, hata naonanga hata watu wakinifanyisha interview. Huwa mimi nakonda. Wanashangaa, hey, huyu mtu alikonda aje? Mbona amekonda? So unajua vitu zingine huwezi ukamwambia ili nijiuze nione kama pesa itafanya nini, itaongeze.
Ulikuwa unajiuza kwa Wakenya ama kwa hao watu wa Saudi Arabia?
Kwa wanalipanga vizuri. Sasa unajua inategemea pia mshahara inaongezeka. Unaweka pesa yako kwa account hizo kwa wanaume. Juu unajua acha nikwambie, nataka ulipe bills, ufanye nini? Hiyo ndio kazi jiuze huku nyuma.
Karibuni sana hapa Auka TV Prime Minister. Guys, don't forget to watch all our videos and recommend them. Turn on the notification bell. Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Mama Soweto.
Hii jina ya Mama Soweto ilikuja aje?
Mama Soweto nilikuwa nafanya kazi South Africa. Sasa nilikuwa nikifanya kazi zangu za nyumba na vibarua huko South Africa. Hiyo jina ika trend. Sasa unajua nakuwa na zile ile kuringaringa nini nini. Kwa tunakuwa kwa Gauteng province kwa South Africa. Sasa kwa tunaishi huko hiyo slum ya Soweto. So ndio ikanifanya nikakuwa famous.
Lakini Soweto, kabla tujaendelea sana, the last time nilikuona tukikufanyia kazi kama umetoka Saudi Arabia, ukisema kuna vile ulikuwa umefirwa, ulikuwa umepelekwa kazi zingine zenye hazifai.
Oh, yeah.
Soweto ulikuwa mnono. Nini imefanyika mpaka sasa hivi unakaa hivi?
Imagine nilikuwa na pressure na diabetes niko huko majuu. Wakati nirudi round 2. Sasa ikafika mahali mwili ikaanza kugonjeka, pressure ikakuja, diabetes ikakuja. Unajua diabetes ikakuja inakula mwili.
So Soweto, maybe uweze kutuelezea safari yako kwanza ya kwanza kwa wale ambao wakujui, kitu ilikufanyikia Saudi Arabia mpaka vile ulirudi Kenya tena ukachomoka tena kurudi kwa nchi za ugeni.
Mimi nilishikwa na shida. Kwa mahali hata kuuza, mimi napika huwa napika mabuyu, napika vitu za Swahilini, donuts, ngumu, napika vitu nyingi. Sasa unakuta like for example unafanya biashara, biashara iko chini, unajaribu vile venye unaweza, unafanya nini, unafanya nini, unafanya nini mpaka unaona hapana, hii maisha siwezani nayo. Sasa unasema wacha nifanye nini jari. Sasa mimi kuna mama akaniambia kuna agent anapelekana huko majuu, but it is you can ni free visa but ukifanya utakuwa na nitakuwa namlipa pole pole. Nikasema acha niamue kwenda huko ugaibuni huko Saudi Arabia. Sasa ndo nikafika huko, nikamalizwa, nikafanyiwa process by wiki 3. Sasa kufanyiwa process by wiki 3 ndio nikamaliziwa. Sasa kumaliziwa nikasema acha nifanye nini? Niende kufanya kazi juu biashara pia ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu hapa Kenya. Nikasema acha mimi nifanye nini? Nielekee huko. Nikamaliza, nikaprocessiwa. Nikatoka kutoka hapa from Jomo Kenyatta Airport to Ethiopia, from Ethiopia to Saudi Arabia Riyadh. Nikatoka Riyadh nikaenda Dammam. Nikapata kazi ya ku clean nyumba ya kuku. Nilikuwa na clean nyumba ya kuku. Nilikuwa at least na huko na niko huko Saudia. Nilikuwa na clean nyumba ya kuku. Nilikuwa nafanya kazi ya ku clean, naosha ukuta.
Sauti.
Nilikuwa naosha mpaka ukuta. Sasa kumaliza kuosha mpaka ukuta nilikuwa nang'ang'ana tu pole pole.
Hizi nini unaweka?
Sasa nikiwa Saudi Arabia, nikiwa Saudia nzuri.
Habari yenu?
Sasa guys, mimi nilikuwa Saudi Arabia nikifanya interview, nilikuwa nikifanya niking'ang'ana huko nikiosha ukuta, naosha huko compound ya kuku. Unajua sasa tulichukuliwa na broker. Anything kazi ikipatikana yoyote tunafaa. Sasa mimi ilifika mahali nikasema hapana, juu mshahara ilikuwa kidogo, juu 1000 1500 riyals, Saudi riyals. Ndio mshahara ilikuwa kidogo sana juu hii mara pili kurudi, but mara ya kwanza mimi vile nienda Saudi Arabia nilitumia route ya Uganda. Juu unajua mi I'm a mixture Uganda and Kenyan Tanzanian. Baba yetu ni Mdigo Mtanzania. Sasa wakati vile nilienda mara ya kwanza nikicompare na hii ya pili, ya kwanza at least it was better, but unajua kwanza nilidanganywa tunapelekwa Dubai.
Na mimi hiyo Dubai yenyewe sikuwa najua. Sasa nikaona tumefika na ndege, tukaona tumefika Riyadh. Sasa nikashangaa, kwani hizi ni Saudi Arabia? Uzuri mimi nikasema I don't give up. Mimi ni mtu niko hard working, nimezoea kufanya kazi yangu, siogopangi. But hii round ya pili kazi ilikuwa nyingi juu unajua for example mtu anakutoa, unajua unalala 4 good hours. Alafu mtu hataki kujua na vile venye unakula. Huyo boss Mwarabu. Tunapata mabakisho tukua Saudi Arabia, sometimes kulala ni masaa 4, hataki kujua. Na anakutoa kutoka kazi, ukishatoka kazi hapa mahali pamoja unafanya tena, you can even work even in four houses, in four places, mpaka unachoka. Mimi nikasema mimi watu wa interview, nikasema mimi siwezani na hiyo kazi. Kafika mahali nikasema acha nitafute njia kukemboi. Na mimi naambianga watu Saudi Arabia it is not a free country as like Kenya, like Tanzania, like Uganda. Huko you are being bought as a slave. Wewe ni slave. Mwarabu anachukua passport yako anakatilia nayo. Kama sasa mimi for example sikuwa najua ati hii ugonjwa inaweza kuja ikani affect. Ati nikagonjeka hivi nikakonda hivi, hata naonanga hata watu wakinifanyisha interview huwa mimi nakonda. Wanashangaa, hey, huyu mtu alikonda aje? Mbona amekonda? So unajua vitu zingine huwezi ukawaambia in reality sense, inabidi unawadanganya danganya. Mimi ile nilijionea mpaka nikasema mimi naambia mtu tafadhali, kama unajua unaenda Saudi, jiprepare tu. Uko healthy na uko at least ujue kuna magonjwa, kama ni magonjwa hizi juu kama sasa hivi pressure yangu ilishaisha, sasa ni diabetes tu niko nayo peke yake. Na unajua Saudi Arabia nilifika mahali sasa, unaona vile nilikuwa na mara kwanza, at least it was better, hata kama nilikuwa na nikifanya hizo vitu za mara ya kwanza, unajua vile sasa, unajua hizo vitu ukipatikana na ukifanya you can be killed. Sasa mimi ikafika mahali nikasema wacha ning'ang'ane. Sasa wakati wenye nilifika huko nikakemboi. Juu nilikuwa nafanya kwa mdosi, mshahara ilikuwa iko chini. Sasa kukemboi in that process, hii process ya pili si ya kwanza. Hii process ya pili nikakaa na marafiki zangu. Sasa ikafika mahali ukanichuja hii kunichuja nje, nikashikwa na maskari nikapelekwa kwa cell. Nikakuwa kwa deportation. Nikiwa kwa deportation sasa unajua lazima upelekwe kwa jela because you don't have the document, the passport your boss has it. Hiyo document ya kuishi huko Saudi Arabia, hiyo passport yako. Alafu pia lazima kuwe na pia na inaitwa kitu inaitwa, kuna kitu inaitwa igama. Lazima pia ukuwe nayo. Mimi sikuwa nayo. Sasa mimi nikasema acha nifanye nini? Nikemboi nione kama maisha at least ita change. Kukemboi ndio maisha sasa ikakuwa sasa worse kushinda vile na vile venye ilikuwa. Ikafika mpaka mbali nikaanza mpaka kugonjeka nilikuwa kwa jela. Nakonda mpaka nashangaa shida ni nini. Kumbe niko na diabetes na sijui na pressure. Sasa nikasema labda ni hii stress inafanya, labda nafanya ninako. Juu mimi ilifika mahali maji mimi siwezi hata kudanganya. Mimi hata kama mimi kuna mtu hata anaweza nisaidia juu sasa niko hali mbaya. Niko tu hali mbaya ki interview, niko tu hali mbaya. Sasa nikiwa huko Saudia mara ya kwanza, unajua mimi nilikuwa nafanyanga kama hiyo kazi ya kujiuza, niking'ang'ana hivyo. Sasa unaona hii ya pili si kujiuza juu niliona hapana, juu naweza pia nikajiexpose. Alafu unajua pia kabla pia upate customers ni shida. Sasa unaona ya pili nilikuwa kwa jela, nikapatana na Wakenya, nikapatana na Wamalawi, nikapatana pia na Watanzania. Watu wako wengi wameshuka kwa cell. Unajua kuna wengine pia labda walikuwa wamefanya makosa kubwa kubwa, kuna wengine wanaongoja kuhukumiwa, wengine wanaongoja wadipotiwe. Kama sasa mimi for example sasa kukosa hata pia hiyo maji ya kukunywa. Juu kama sasa unajua Saudi Arabia is a desert place, hiyo jua ni to an extent. Sasa unaona kama mimi mara ya kwanza naweza sema at least nilipata mdosi mpoa juu kushinda huyo mdosi wa pili. Juu unajua mara ya kwanza huyo mdosi alikuwa anatutembesha tembesha, tunang'ana, he used to give me nice food.
Niko na swali.
Yeah.
Kwanza umesema ulikuwa unajiuza. Ulivyofika pale Saudi Arabia, ulienda kujiuza ama ni mtu tu ndiye alikudanganya ukaweza kwenda mtindo huo?
Kuna rafiki yangu mwingine aliniambia nijaribu kufanya hiyo kazi at least nifanye nini mapato ikuwe juu. Alafu unajua pia nilikuwa na tamaa ya kutafuta pesa. So unajua mtu kuna watu nyuma yako huko nyuma. Watu wa familia wanatakana wakule wafanye nini. Sasa kuna pia Wakenya na hawa watu na wa Filipino na watu kutoka nchi nyingine walikuwa wanafanya hiyo kazi. Sasa mimi nikasema wacha tufanye juu unajua mnalala kwa dom.
Kasema acha nifanye nini? Nijiuze, nione kama pesa itafanya nini? Itaongeze
Mm. Ulikuwa unajiuza kwa Wakenya ama kwa hao watu wa Saudi Arabia?
kwa watu wa Saudi Arabia na au wa Nigeria.
Mm. Mhm.
Sasa unajua pia kuna wale wanalipanga vizuri. Sasa unajua inategemea pia mshahara inaongezeka.
Mm.
Unaweka pesa yako kwa account hivyo na maisha inaendelea inakuwa poa. Juu wakati nilikuwa nimesha kimbui.
Mm. Na mara yako ya kwanza ya kupelekwa kufanya hiyo kazi ilikuwa ni kupenda kwako ama ulikuwa umefosiwa kujiuza? Juu wewe ni mwanamume, ukijiuza inamaanisha unajiuza kwa wanaume wenzako ama ilikuwa ni kwa wasichana?
Nguo wasichana si rahisi. Mimi nilikuwa najiuza kwa wanaume.
Mm.
Juu unajua acha nikwambie, natakana ulipe bills, ufanye nini home ndio wanataka wapatie do.
Mm.
Juu sasa inabidi ung'ang'a.
Ung'ang'ane.
Juu hakuna do, acha nikwambie ma interviewer, mimi naweza waambia tafadhali, aki sai Kenya hakuna kazi, hata nchi ya Uganda hakuna kazi, hata Tanzania mimi naweza waambia.
Mm.
Juu unaona for example inafika mahali pia mshahara wako iko chini.
Mm.
Na sasa umekomboa, unajua ukembo yuko lazima mlipe nyumba wenyewe mcooperate. So hiyo ndio kazi kujiuza huku nyuma.
Mm. Mm. So nimekuuliza mara ya kwanza wewe kujiuza huko nyuma ilikuwa ni kupenda kwako ama ulikuwa umefosiwa? Na ilikuwa kivipi?
Mara kwanza naweza sema ilikuwa by force.
Mm.
Juu mwenye kutoka na kwa hiyo nyumba, unajua sasa kazi yao hiyo ilikuwa kazi yao. Sasa wakaniambia lazima nijiengage kwa hiyo kazi.
Mm.
So ndio tupate nini? Ndio tupate hiyo living.
Mm. Changamoto gani ambao ulikuwa unapata kama umetoka Kenya haulali na wanaume lakini ukifika pale Saudi Arabia umeweza kulala na wanaume wenzako kwa kujiuza kupata pesa?
Juu unakuta like for example chakula ni expensive. You spend in hunger nini, alafu unajua pia lazima pia ununue madawa. Juu mimi kutoka kitambo tu unajua pia kugonjwa, kuna wagonjwa tu zingine sisi tunakuwa tunazo kutoka tu kitambo.
Mm.
Alafu unajua pia lazima wale wanakuambia lazima ufanye nini? Ufanye hiyo kitu ndio tuweze kulipa nyumba.
Nyumba.
Juu unakuta like for example Saudi Arabia chakula ni expensive. Vitu tu hiyo nyumba ni expensive. Unajua huku Kenya unaweza fanya kila mahali. Alafu unajua pia kuna vile hao Waarabu wanaweza pia kuficha.
Mm.
So unajua pia lazima pia unani in support. I give you give, you give me.
Mm.
Mimi nilikuwa nafanya mpaka kazi ya clean. Unajua sometimes unapandishwa ukuta kama hii sasa unaona kama for example unaambiwa uioshe na randa.
Mm. Mm.
Unajua lazima uisugue ikuwe safi umalize hiyo nyumba mzima.
Mm.
Ukishamaliza tena uende tena kwa nyumba ingine.
Mm.
Unakuta like siku rahisi. Juu pesa alafu pesa nakulipa ni pesa kidogo juu 1500 riyals. Mimi hata naambia mtu nimefanya Saudi. Unajua watu wanakatanga wanasema mimi ni kama mimi nadanganya. Na siwezi kuwa nadanganya. Mimi naambia mtu niko mtu anajua experience. Kama mimi nikisikia hata mtu atasikia Saudi Arabia ni kitu na understand na understand.
Mm.
Sasa kama for example hii round ya kwanza tu nilitoka tu Uganda tu vizuri. Hivyo tu the same same process tu. Nika afika huko.
Mm.
Sasa do you know in Saudi Arabia we sleep in a dome.
Mm.
Hii ndio naelezea the first round. So nakuta like for example kwa hiyo dome unajua pia lazima hiyo CCTV lazima ifanye nini? Izimwe. Juu ikionekana unajua hiyo ikionekana ufanye hiyo tabia Saudi Arabia they will slaughter you or you may be sent in prison for 2 good years.
Mm.
But hiyo tabia wapendangi, they will kill you because hiyo shoga haijakubalishwa kwa hiyo nchi.
Mm. Na nikuulize, ulivyotoka Saudi Arabia ukikuja, ukirudi Kenya mara ya kwanza, ulivyorudi Kenya bado uliendelea na hii tabia ya ushoga ama ilikuwa imekuacha?
Mara kwanza mara pili mara kwanza nilikuwa nimewacha juu wakati vile nitoka Saudi Arabia nikaenda nikakaa hapa Kenya, nirudi Uganda. Kurudi Uganda nikakaa kidogo, nikakuja hapa Kenya nikaenda South Africa. Sasa ndio South Africa list ndio nikaanza kufanya nini? Bado nikaendelea bado kujiexpose na hiyo tabia.
Mm.
Juu nilikuwa na jiuza huko KwaZulu Natal, naenda Cape Town, naenda huko Johannesburg, naenda hata kunaitwa aje Port Elizabeth.
Mm. Mm. So tuseme kwa sasa hivi bado uko na hiyo tabia ya kujiuza hata saa hii vile umesema maisha imekulemea segemnege, ukipata mwanamume ambaye anaweza kukununua saa hii hapa Kenya, unaweza kubali?
Kenya, Wakenya naye wafikagi class. Mimi nasema class iko chini.
Mm.
Juu Mkenya, unajua Wakenya ni wagumu kutoa pesa. So unakuta for example hata Mkenya ukimwambia nifungulie biashara, nikupatie huku nyuma unifanyie kitu ya maana, hata hawezi kusaidia.
Mm. Mm.
Au ambie hata Mkenya nisaidie hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
So unakuta unaona kama for example wazungu na Waarabu they pay very well.
Mm.
Unless unaona uko
Mm.
but Mkenya hawezi kusaidia kama mimi sasa hata mimi maisha imenigonga.
Mm.
Juu unapiga hesabu juu Mkenya hawezi kulipa pesa ya maana.
Mm.
Hata kabla wapate ni ngumu, labda huko Lavington, Na ni ngumu kuwapata. Si kama hizi message zetu kama doni.
So tuseme kwa sasa hivi hiyo tabia ya ushoga, saa hii unapata urahisi kulala na wasichana ama ni wanaume?
Ushoga kama ni mwanaume inategemeanga. Unajua kuna hao watu wa lesbian, kuna ma lesbians na kuna gay. Sasa inategemea, unajua kuna wale washoga kama kuna wale wanaume wanapenda wanaume wenzao na kuna wanawake wanapenda wanawake wenzao. Juu ushoga most of the time ni kudeal of the same gender.
Yes, ndio nakuuliza.